Fuse Camera Masterclass. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy. Tunaendelea na uchambuzi wetu wa kamera kwa undani. Masterclass ni kama movie au series. Ukiingia katikati huwezi kuielewa, lazima uanze mwanzo. So just in case ndo unaanza kuona video hii, Camera Masterclass, tumeshaongelea baadhi ya vitu vingine huko nyuma kama megapixel na pixel, tumeshaongelea vitu kama pixel size, tumeongelea vitu kama sensor. So sasa hivi tunaingia kwenye aperture ili uelewe vizuri anzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. So kama nilivyosema, nikiichambua hivi vitu kitaalamu zaidi nitawapoteza watu wengi. Mimi naitafuta lugha ambayo wewe ukisikia ni rahisi kuelewa. So aperture maana yake ni nini au ni kitu gani? Sasa nakuchorea picha ambayo ni rahisi wewe kuielewa. Aperture ni mfano wa dirisha ambayo kazi yake ni kuruhusu mwanga uingie. Ukiingia kwenye specifications za kamera utaikuta imeandikwa F. Kwa hiyo utakuta imeandikwa f1.8, hapo ukiangalia f1.7, hapa kuna f1.6, kuna f2.0, kuna f3.0. Kwa hiyo hiyo ni aperture, dirisha lenye kuruhusu idadi ya mwangaza uingie. Ile dirisha linaruhusu ule mwangaza uende kwenye sensor, na kadri tunapokuta ile F inakuwa ni ndogo, then ni bora zaidi. Kwa maana kwamba ukikuta f2 ni bora kushinda f4, ni bora kushinda f16. Ile F unapokuta inazidi kuwa ndogo, then ina ubora zaidi. Na hapa panachanganya, kinachosomwa ni kinyume ya kinachotakiwa. Nikimaanisha nini? Kadri ya mwanga unavyoingia mkubwa ni bora zaidi kwa ajili ya quality ya picha na video. Ila kwenye kusoma, kadri aperture inavyoandikwa ndogo ni bora zaidi. Kwa hiyo aperture ndogo inaruhusu mwanga mkubwa zaidi na aperture kubwa inaruhusu mwanga mchache zaidi. Angalia aperture inavyozidi kuwa ndogo, then jua performance ya mwangaza unaoingia utakuwa ni bora zaidi. Na hii ni moja ya sababu ambayo watengenezaji wa simu wamelazimika kuwa na kamera zaidi ya moja, kwa sababu ya kuwa na sensors na aperture zinazotofautiana. Zingine zenye aperture 3, kuna zingine zenye 2, 2.8, 1.8, kwa sababu ya matumizi tofauti. Fuse Camera Masterclass. Una swali lolote? Je, wewe ni mtaalamu wa hivi vitu ungependa kuongezea elimu? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ SMA 255 hapa hapa SNS.